Kuzingatia haya mashindano pia yawe kama funzo kwa yoyote ambaye amepata nafasi na hajapata nafasi, kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kwa sasa hivi, na hicho ndo kitu bora ambacho ukikiiga kitakuweka katika nafasi nzuri. So yote kwa yote, mzingatie kwamba hii ni Cheza Cheza Mania. Narudia tena, hii inaitwa ni Cheza Mania. Kwa hiyo watu wabidi tucheze, tucheze, watu wacheze, watu wakikuangalia wa enjoy ukiwa unacheza, na hata ambao wamepita ni tu wanacheza. Kwa nafasi hii mlioipata pili, naomba wanangu mcheze, kwa sababu wote ni wanangu, au vipi bwana? Tucheze one love bwana.
Mimi siko mbali sana na Chino. Bado nashikilia hapo hapo kwamba ninyi wote ni washindi, atakayepita na ambaye hajapita wote ni washindi. Mimi labda nitumie fursa hii kuzungumza machache tu, nipenyeze penyeze machache tu. Cha kwanza, mimi nimepata bahati ya kushiriki mashindano ya hawa huko nyuma, nimepata bahati ya kushiriki mashindano ya ndani na ya nje, kwa maana ya international. Na mimi naamini malengo yenu wote hapa ni kufika mbali zaidi. Sijui umenielewa eh? Kwenye dance kuna dance za aina mbili. Kuna watu unacheza kama professional dancer, lakini kuna zile ambazo unacheza kwa ajili tu ya kwa ajili ya kuentertain watu. Sasa kwa sababu hapa tuko kama professional dancers, hili ni shindano kubwa sana. Kuna vitu muhimu sana ambavyo ukiwa unacheza unatakiwa uvizingatie. Cha kwanza, ubunifu, creativity, si ndio? Unakuja na ubunifu gani kwenye hiyo performance yako unaokuja kuifanya. Kitu cha pili, energy. Kwenye kucheza tunataka kuona ukicheza kwa nguvu. Hii inazungumzia ndani na nje. Yaani leo hii ukiitwa labda So You Think You Can Dance, sijui ABDC American Best Dance au World Hip Hop, unaweza ukafanikiwa kwa kuyafuata haya ninayokuambia. Sijui umenielewa? Energy. Lakini kuna kitu kinaitwa perfection. Yaani ule usawa kwenye uchezaji, usafi. Yaani kama mtu amenyosha mkono, basi wote tumenyosha mkono hivi. Kama mtu anafanya hivi, yani vile vitu vinavyochezwa vyote viende sawa. Kuna kitu muhimu sana ambacho ukienda kwenye mashindano ya kimataifa, nafikiri madansa wengi wa Tanzania kitawafelisha kwenye kucheza kwenye magroup, transition. Yaani mabadiliko yale ya wakati mnacheza. Yaani Tanzania naona dansa akikaa mbele akilidi atacheza hapo mwanzo mwisho. Ukienda kwenye mashindano ya kimataifa hilo ni kosa kubwa sana. Yaani kama mbadilishani ampishani, yani hiyo ni shida kubwa sana. Yaani huwezi kufanikiwa. Sijui unanielewa. Mimi nawaeleza from experience yangu. Sio umenielewa? Makundi ambayo nimeona yamezingatia transition. Nimeona wale hao wanaitwa J nini? J nini wanaitwa wadada? Huyu wako na mdada. Au na tatanisha ndo nimeona kuna ile kubadilishana, huyu kaenda huku karudi, lakini mengine yote hamkuwa mnafanya hicho kitu. Sio umenielewa? Lakini unaweza ukawa unacheza ukasikia watu wanakushangilia ukaamini kwamba umeua, kumbe watu wanashangilia nyimbo nzuri au kuna kituko umekifanya. Lakini ikija kwenye swala la userious kwenye dancing sasa, kwa sababu tukisema leo wewe unashinda, maana yake tumekuchagua katika wote hapa, wewe unashinda, alafu watu wakaenda kukuangalia baadaye wakasema hawa ndio washindi ambao wamechaguliwa na mtu professional kama Msami. Inashusha hata mimi ile nafasi yangu ambao nimeitengeneza katika sanaa. Sio, umenielewa eh? Kitu kingine ambacho nataka kuzungumza, kuna kitu kinaitwa power moves. Power moves, kuna zile moves ambazo zinakuhitaji utrain muda mrefu sana ili uweze kuzicheza. Vitu kama head spin, sijui Thomas Freire, hii mnaita Tigo lakini inaitwa Thomas Freire, Sijui air flare, sijui backspin, sijui windmill, zote zinaitwa power moves, yani zile moves ambazo zinatumia nguvu sana. Ili utrain unatakiwa ujifunze labda hata mwaka mzima, miaka miwili, sijui umeelewa. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo ukienda kimataifa wanaviangalia sana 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 sana. Kuna swala moja ambalo mimi huwa silipendi kwenye kuhusisha comedy na acting. Yani nataka kuigiza international, ukipewa dakika 2, sekunde 5 za mwanzo, yani watu wanatakiwa washtuke, lakini sekunde 5 za mwanzo kundi la Tanzania linaleta maigizo. Haya ni mashindano ya kucheza, sio ya kuigiza. Tungekuwa tunataka mashindano ya kuigiza, tungemuita Lamata atuletee waigizaji. Yaani unapewa dakika 2, unaanza kuigiza nini na nini, dakika, yani sekunde 5 za mwanzo unaua. Si umenielewa? Sisi tulienda kwenye mashindano, tumeenda World Champion, tumekutana na Filipino All Star. Sisi wenyewe tumekaa hivi tunajiuliza, dakika 5, sekunde 5 za mwanzo wamecheza show yetu ya dakika 5 ndani ya sekunde 5 za mwanzo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tusijazane uongo, tusijazane vichwa kwa kuambiana tunaweza, tunaweza, tunaweza wakati hatuwezi. Tusiangalie kufurahishana hapa, tuangalie mbele zaidi, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nafikiri kama mnaweza kuyazingatia hayo. Lakini hili liko nje na shindano, kabla Phina hajataja mshindi. Nimesikia kaka yetu pale ameongea. Nimepata nafasi hii kuzungumza, nataka nizungumze na nyinyi dancers na ambao wanatutazama kwenye TV. Umoja wa madansa ni kitu muhimu sana. Kama nyinyi mnafikiri si kitu muhimu, serikali haimtambui mtu mmoja mmoja. Serikali haiwezi kumsaidia Chino kama Chino kwenye upande wa dance. Serikali inautambua umoja wa madansa ambao unapitishwa kwenye Baraza la Sanaa. Kwa hiyo mnavyoambiwa nendeni kajiandikisheni, inakuwa rahisi nyinyi kupata vitu vingi sana. Vitu kama bima ya afya, sijui kuna mambo mengi sana. Mimi nimetoka huko, sipo, lakini nipo kwa sababu bado nacheza. Naona watu wana struggle, wanahangaika kuwaelimisha. Kuna watu hawamjui Nyamwela. Nyamwela ndo rais wa madansa. Nafikiri nyinyi mnamdharau kwa sababu hamjui, kizazi chenu hamumfahamu Nyamwela ni nani. Nyamwela ni dansa mkubwa sana, amecheza vitu vingi sana. Amecheza na watu wakubwa wakina Black Moses marehemu, wakina Sami Cool, wakina Osman Diga Diga, wakina Super Pops, wakina Omi Sydney. Wote nyinyi hamwafahamu. Natakiwa mchimbe, muelewe hivyo vitu ili ukiitwa sehemu ukianza kuzungumza kuhusu dance unaielezea, unaongea, unajua unachokiongea, unajua unapoelekea. Sio, unanielewa? Kwa Tanzania nyinyi ni generation ya 6 kwenye dance. Kuna generation nyingi zimepita hapo nyuma, nyingi, na zimefanya vitu vingi sana. Sasa hivi kuna mabadiliko, kuna style mpya, tuziendeleze, tuzicheze kwenye ubunifu, kwenye kuzifanya zionekane bora zaidi. Hatuwezi kufananisha uchezaji wa Black Moses na uchezaji wangu mimi na uchezaji wa Chino. Black Moses anacheza ma flashback, mimi nimecheza sijui ma afro pop, Chino amekuja na mapiano, ma legwork sijui na nini. Hiyo zote ni dance, lakini tuzifanye katika zile basics kwamba nacheza mapiano, lakini nikifanya performance yangu nitumie nguvu, niweke transition, sijui facial expression, sijui yani kila kitu. Kwa hiyo please, please, please jamani, madansa mnaotuangalia kwenye TV, nendeni kwenye vyama, mtapata mafanikio mengi sana. Ndani Phina, karibu sana.
Okay, mi nafikiri sitakiwi kuongea sana. Mimi nimepewa upanga. So nitataja majina ya makundi, nitataja makundi mawili mawili, tashuka mbele, tasogea mbele, alafu nitawaambia nini cha kufanya. Nitaanza na Tizo Tiger. Tizo Tiger, mnisamee nikikosea kidogo, lakini I hope mtakuwa mna. Is it right? The last group. Tizo Tiger, please, chap chap. Has beat. Has beat. Mkae. Yeah, okay. So majaji tumekaa, tumeweza kuamua kwamba nyie ni madancers wazuri na mmefanya kazi nzuri, lakini safari yenu inaishia hapa kwa leo.
Nashukuru sana, lakini msikate tamaa, tuendelee kukomaa. Asanteni sana.
The Spark Cheza Mania 2023, unachezaje? Asante kwa Pizzo Tiger pamoja na Hash Biggs, and of course wamefanya kitu poa, ndio maana wameingia kwenye finali ya The Spark Cheza Mania kwa mwaka 2023. Tumebakia makundi matano, ambapo kwenye makundi matano DJ Fantastic tujiweke sawa bila kupoteza muda, tukajiweke vizuri. DJ.